Nyeupe umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Ni kijito cha tiririka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Sema kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Asanteni. Tuangalie upande huu. Tulikuwa tumekubaliana jinsi ambavyo tutakuja mbele za Bwana tunapoanza hii huduma. Niuliza kiongozi wetu ashike tunapofanya hii katika jina la Yesu, in Jesus name. So tutaweka bahasha yetu hapo ya Thanksgiving as we launch this program in Jesus mighty name. Tulipata tuko wengi na wenye hawako kwa WhatsApp wakumbuke kwa WhatsApp. Hata mimi niko hapa kwa WhatsApp, turushe tuweke. Kama ni pay bill unaweza tumia tu ile ya kanisa, lakini tuko na envelopes. Thank you very much. Can we to appreciate young fathers in this church? Yes. Aha. Na msisahau on 27th ndio tunaanza fellowship ya kwanza, na mtakuja kwa Provost nyumbani Ol Kalou. Hapo ndio tutakuwa na fellowship ya kwanza saa 9 on 27th. Hiyo iko sawa? So hata mchungaji Paul tuko upande huu, si ndio? Yes.
Thank you. We are so grateful kuwaona wazee. Ingieni hapa mpige magoti kwa madhabahu haya. Nyinyi ndio mnajenga hii kanisa. Pigeni magoti kwa hii carpet mzuri so that you may test the anointing of this altar. This is a blessing to have young men who are ready to serve the Lord. Amen. Songea, songeeni. Unasikia utamu ya altar, si ndio? Bas hapa ndio baraka zinatoka. And today we are honored to have our mother. We want to have the motherly blessings ambazo mama akiachilia, naona senator vile anaangalia, amefungua macho angalia kabisa. Yes, you have your mother's blessings, and I know mothers and their sons, they are touched. And then Mama Boys is here. These are your boys, Mama. Please declare blessing upon them. Kanisa wote tusimame as we dedicate this team to God.
Let us pray. Let us pray. Our dear Heavenly Father, it was from the beginning that you created male and you created female. And you brought Adam and gave him the opportunity to name everything. Because, Father God, you place him as the head of all things. And Lord God Almighty, we stand on this altar to bless our sons, our fathers, and even our husbands, oh dear God, because in them is a seed that propagates the future. Our Lord and our God, as a mother, I stand here and as a priest and bless them. Because, Lord God Almighty, there is no better way than to have the men come, O God, on the altar of the Almighty. May they grow in substance. May they grow in the spirit. And may they become, O Jehovah Father, the leaders you made them. May they become fathers, O Jehovah God, and their homes, in their homes, may they prosper.
Our Lord and our God, it has been a time where we were asking, where are the fathers? And Father, we see that you are bringing them to the place of worship. You are bringing them to the place, oh my Father, of righteousness, so that families can come together. And so we thank you, because we know even in the Bible you have said that the male children should be brought 3 times in a year where they can come for blessing. And so these ones, oh Jehovah Father, as you bless them, may they bring more sons, oh God. May they bring all more men, oh God. May they desire, God, even more to serve him and to lift him up. For we pray this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. And now we commission this Fathers, Young Fathers Fellowship on this Mothering Sunday of this month. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. May God bless you, young fathers.
Asante. We are blessed this, tumebarikiwa siku ya leo kuwa na wachungaji ambao wanahudumu pamoja na Pastor Dorcas, na tungetaka wakati huu kumuita.